Ikitokea pesa zote duniani zimegawanywa kwa usawa kwa watu wote, watu matajiri pamoja na maskini wakapata pesa ambayo ni sawa, ndani ya miaka miwili matajiri watarudi kuwa matajiri, alafu maskini watarudi kwenye umaskini wao. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawatofautisha matajiri na maskini? Kuna tabia tatu ambazo pia unapaswa uzifahamu na uzifanyie kazi kuanzia sasa hivi. Ikitokea hizi pesa zimegawanywa sawa, wale maskini kitu cha kwanza wataenda kujipongeza, watafanya sherehe, watafurahia, watanunua vitu vya anasa, watajaribu nguo mpya na za bei ambazo hawakuwahi kuzivaa, watajaribu vinywaji vipya na vya bei ambavyo hawakuwahi kuvitumia, watanunua usafiri ambao hawajawahi kuutumia. Kwa hiyo automatically ni kwamba wao watatoa pesa, na kwa vile watatoa pesa, ina maana kuna mtu ambaye atakuwa anawauzia, na mtu ambaye atakuwa anawauzia ni yule mtu ambaye ana akili ya kuinvest, ana akili ya kuzalisha pesa yake. Kwa hiyo wakati maskini anafikiria kutumia pesa, tajiri yeye anafikiria kuizalisha pesa yake. Na ataizalishaje? Yeye automatically kitu cha kwanza ambacho atafikiria ni kuizalisha pesa kwa kutafuta kitu cha kuuza. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo litawatofautisha. Maskini akipata pesa huwa anafikiria namna ya kuitumia, wakati tajiri akipata pesa anafikiria ni namna gani ambavyo anaweza akaizalisha. Wewe kwenye hii tabia huwa ukoje? Ukipata pesa unafikiria kuitumia kwanza au kuizalisha, kuiongeza? Jambo la pili ambalo litawatofautisha ni kwenye kuona fursa. Hii ndio huwa tabia kubwa ya maskini. Maskini huwa haoni fursa. Ndio maana inaweza ikatokea hata mtu akashinda shilingi milioni 10 labda za bahati nasibu, akashinda hata milioni 50, lakini baada ya muda mfupi sana ukashangaa ile pesa imepotea, kwa sababu hakuona fursa, hakuona kitu ambacho anaweza akakiuza, hakuona sehemu ambapo anaweza akawekeza ile pesa yake iweze kuzaa na kuongezeka. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akapata hata mtaji, akapata pesa nyingi, lakini hata mtaani kwake na watu ambao wamemzunguka asione kitu cha kuuza. Hata mtandaoni kuna watu hawaoni kitu cha kuuza. Yupo asubuhi mpaka jioni anatumia MB, hana kitu cha kuuza kwa sababu haoni fursa ambayo iko mtandaoni, haoni fursa ambayo iko nje ya mtandao. Lakini matajiri sasa wenyewe huwa wanaona fursa, hata zile fursa ambazo ni ndogo ndogo, hata zile fursa ambazo bado hazionekana kama ni fursa, anaweza kaziona kwa udogo wake, alafu akainvest pale, akaweka pesa yake pale, mwisho wa siku ile investment yake ikamletea pesa zaidi. Wewe huwa unaona fursa, kuna kitu ambacho unakiuza. Kama hamna kitu ambacho unakiuza, na kushauri utafute kitu cha kuuza sasa hivi. Lakini jambo la tatu huwa ni kutumia fursa. Pesa zikigawanywa sawa, maskini hata anaweza kaona fursa lakini hasiitumie. Na hapo kwenye kutumia fursa kuna mambo mawili makubwa. Kuna kutumia fursa matatu. Kuna kutumia fursa, kuna kuthubutu, alafu kuna kufanya kwa mwendelezo. Watu wengi sana anaweza kaona fursa asiitumie, lakini mwingine anaweza akaiona fursa akaitumia, lakini asifanye kwa mwendelezo, akafanya tu labda mwanzoni akaona hakuna matokeo akaishia njiani. Lakini mwingine anaona fursa lakini hana uthubutu, anaona kabisa mbona hapa kama hapa nyumbani hapa, au mbona kama hapa jirani nikianzisha duka labda la wakala labda wa mitandao ya simu au wakala wa huduma za kifedha za kibenki naweza nikapata pesa, au labda hapa nikiwa wakala wa gesi naweza nikapata pesa, au hapa nyumbani au haya mazingira na mtaani kwetu, kwa sababu kuna ujenzi sana unaendelea, nikianzisha duka la hardware mbona kama vile linaweza likalipa. Anaona kabisa hiyo ni fursa, lakini hachukui hatua. Sasa wewe kama ni mtu ambaye ukipata pesa unafikiria kutumia tu, lakini pia wewe ni mtu ambaye hauoni fursa, lakini kama ni mtu pia ambaye unaona fursa lakini hauitumii, au ukiitumia unaishia njiani, basi una tabia za kimaskini, na hata ukipata pesa nyingi hautoweza kutengeneza utajiri wa muda mrefu. Ona fursa, tumia fursa na kuwa na nidhamu ya fedha.